Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Adam Malima amewataka viongozi wa ushirika mkoani humo kufanya kazi kwa uaminifu ili kutimiza malengo ya uanzishwaji wa ushirika huo, ikiwemo kuwainua wakulima kiuchumi. RC Malima ameyasema hayo katika jukwaa la maendeleo ya ushirika mkoani humo, ambapo amesema kuwa kumekuwa na baadhi ya viongozi sio waaminifu na kufuji mali za ushirika. RC Malima ametolea mfano wa ushirika wilayani Ulanga ambapo imepata hasara zaidi ya shilingi milioni 500, huku baada ya uchunguzi kufanyika ikabainika kuwa viongozi wa ushirika hao ndio waliohusika katika wizi wa fedha hizo.
Mwaka jana Ulanga pale zimepigwa milioni 500 kidogo na 50, nani kama 550. Za ufuta kizaazaa, wakulima wanaleta shida Ulanga pale hapo zile ilikuwa inaitwa nini? Tushikamane. Ha? Tushikamane mwaya. Watu wa Ulanga wako wapi? Simameni. Wengine wako wapi? Mbona mnasimama kwa mtu mmoja mmoja mmoja? Sasa hapa mtu leo anaenda kulala masaa 24 ndani. Hapo kulala ndani, hapa sio mahali pake. Nani anatoka Tushikamane Mwaya? Wewe ndio uongozi mpya. Haya, kaeni wengine. Hawa wameleta kizaazaa, wakulima wamelalamika, imekwenda mpaka taifani juu kabisa. Twenda kuangalia ubadhirifu wa milioni 500 zilizotokana na stakabadhi ghalani zimetoka wapi? Kufanya uchunguzi, imeonekana mtendaji wa ushirika ndio aliyosababisha yote. Wamelipwa watu ufuta malipo ya zaidi ya shilingi milioni 200, hata kupeleka hata kilo moja ya ufuta kwenye ghala hawajawahi kupeleka. Wala hayupo Ulanga, yuko Mbeya. Sasa sisi huku tunatafutana, tunataka tunatoana roho na watu, kumbe kuna mtu amesaidisha pembeni miongoni mwao mule mule. Mnakumbuka niliwahi kusema kauli nikasema ushirika hauwezi, inabidi usimamiwe na watu wenye roho zinazoeleweka. Watu wabaya ndani ya ushirika tunao mpaka leo sisi humu. Hii ni jambo la mwaka jana. Tunakaa tunapambana, tunatafuta wizi huo ushirika wa ufuta umefanywa, tumekaba watu, polisi wamekwenda mpaka Mbeya, mpaka kumbe kijamaa kilichosababisha yote kimebana tu pale Ulanga. 500 million za wakulima. Amelipa watu ambao hawajapeleka hata kilo moja ya ufuta. Amelipa watu ambao wengine ameleta ufuta wa milioni 20, amelipa milioni 50. Ameacha kulipa watu ambao wameleta ufuta, hela hamna. There is no money. Yaani mtu ameleta ufuta tani 2, tani 3, anaambiwa wewe hamna, no money, no flus. Mwenyekiti Mwalimu Bilali, huu ndio wakati sasa wa kujua kama huu mnataka tujenge ushirika ama tufanye utani. Kama mnataka kuujenga ushirika, lazima tuwe wana ushirika wa ukweli. Na wana ushirika wa ukweli wana nidhamu zao, wana taratibu zao, wana kanuni zao, wana mambo yao yanayotufanya sisi tuwe wana ushirika sisi. Lakini yule mtu anaingia kwenye ushirika kwa ajili ya kutupiga, huyo sio mwenzetu. Serikali ikabidi itafute milioni 200 sijui na ngapi, tukawalipa baadhi ya wakulima wake wale, wakati tunaendelea na kesi hiyo. Inavunja sifa ya ushirika, inaondoa ushirika, yani inatufanya ndio wale wale, ndio wale wale. Hii jambo limenikera sana. Kamati ya ulinzi na usalama nimetoa watu hapa, nimewapeleka Ulanga kwenda kuangalia kuna nini. Baada ya uchunguzi wa nguvu kabisa, tunaenda kubaini kwamba ni mtendaji wa mule mule ndani ya AMCOS ndio amesababisha yote. Gharama.
Makubwa ya uchunguzi kisiasa, shida kubwa, masimu napigiwa mkuu wa mkoa mpaka saa 8 usiku, mama anapiga analia, mkuu wa mkoa nitafanya nini? Nitapeleka vipi watoto wangu shule? Nitafanya nini? Nitafanya nini? Ufuta wangu naambiwa hela hamna. Hela hamna, kwa sababu nimepeleka kwenye ghala, ndio naambiwa zimeshalipwa. Alafu sasa mtu mwenyewe anakupigia simu saa 8 usiku. Musa anajua yule mtoto wa pwani. Ukishakorofisha saa 8 usiku ulali mpaka asubuhi. Tusiwe maadui zetu sisi wenyewe wana ushirika. We cannot expect this thing to be successful when we are killing it from inside. Hatuwezi kutarajia hili jambo liwe na mafanikio wakati tunalimaliza ndani kwa ndani. Bilali, tengeneza utaratibu wa kuumizana ndani kwa ndani, wenyewe kwa wenyewe. Msisubiri mpaka mimi mkuu wa mkoa nije kuwakamata. Na nyinyi wenyewe mkionana kwamba huyu bwana mbona kweli, lakini huyu sio mwana ushirika mwenzetu, atatuchafulia jina letu, mumuondoleeni, mumtafutieni balaa. Msisubiri mpaka mimi nilete TAKUKURU. Mimi nikileta TAKUKURU nakula wote, kwa sababu hasara ninayosababisha, mnataka kusababisha hasara kubwa kwa mkoa, kwa taifa. Lakini nilisema mwanzoni, mnakumbuka wakati nimesema poverty alleviation, poverty reduction, poverty eradication, kuondoa umasikini, kupunguza umasikini, kuleta unafuu kwenye umasikini. Nyinyi kama hawa watu wa Ulanga, badala ya kutusaidia kuondoa umasikini, wametusaidia kudidimiza, kuongeza umasikini.